Nchini Kenya limeashiria kuwa huenda kukawa na mvua ya El Nino. Hivyo basi wakulima wa mahindi wavune mazao yao kabla ya mvua hiyo kuanza kunyesha. Aidha, shirika hilo limetoa onyo kwa wakulima kuwa huenda wakapata hasara iwapo mvua hiyo itapata mazao yao shambani. Haya yanajiri huku shirika hilo likiwahusisha wazalishaji wa mbegu katika zoezi la kuongeza idadi ya mbegu ili kukidhi hitaji la mbegu linaloongezeka kote nchini. Noshin Mungasia na taarifa hii kwa kina.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imeonya kuwa nchi itarekodi mvua nyingi kuanzia mwezi wa Oktoba, ambapo wakulima wanatarajiwa kuanza kuvuna mahindi kutoka kwa mashamba yao. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, amekuwa wakishirikisha wakulima kuhusu mchakato wa kuvuna kabla ya mvua kuanza kunyesha. Aidha, amesema kuwa wamehifadhi data ya wakulima zaidi ya milioni 5 na wanatumia taarifa hizo kuwafikia ili kuwaepusha kupata hasara. Kireger aliongezea kuwa kuvuna mapema kutawapa wakulima nafasi ya kukausha mahindi mapema na kuchunga mazao yao dhidi ya sumu ya aflatoxin.
That we are expecting El Nino. There is a very good harvest, especially in the North Rift. If we don't harvest in good time, we are going to lose that crop. So we've been sending messages to farmers to tell them to prepare to harvest their crops as soon as they are ready because of the El Nino that we are expecting. You see, so as an organization, we have given them information to be able to harvest early, dry, because if you harvest maize when it is wet, you get a lot of aflatoxin contamination, which is a very high risk.
Akihutubia wanahabari huko Naivasha baada ya kuzindua mradi wa kitaifa wa kukuza thamani ya kilimo, Kireger alisema kuwa mradi huo wa miaka 5 unalenga sekta 16 ikiwemo uzalishaji wa maziwa, uzalishaji wa mayai, kilimo cha kahawa na zinginezo. Mradi huo wa Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi bilioni 3.5 umekusudiwa kuhamisha wakulima wadogo kutoka kwa kilimo cha kujikimu hadi kwa kilimo cha kibiashara.
We just completed a 5-year project last year whereby we did a lot of training of farmers on new technologies, innovations and management practices. So we believe that they are ready now to be able to move from subsistence to commercial farming. Our main support will be